Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Mpenzi mtazamaji wa BinaTv, ikiwa leo ni Machi 8, dunia ikiwa inaadhimisha siku ya wanawake duniani, na sisi kama BinaTv tumekuwa hatuwezi kubaki nyuma, tumeamua tukuletee hii exclusive na interview na wamama ambao wanafanya harakati zao kuhakikisha maisha yao yanaenda. Mama, shikamoo.
Marahaba mwanangu, jambo.
Sijambo, pole na majukumu.
Asante, kwema.
Kwema, naona unapambana, au sio?
Napambana baba.
Leo ni siku yenu haswa wenyewe wamama ambao ni wapambanaji na mama ambao mmetufanya sisi kuwepo duniani. Unaizungumziaje siku ya leo kama siku yenu?
Namshukuru Mungu kwa kutufikisha hapa tulipofikia.
Mm, mm,
Kwa shughuli ya mama tunaendelea vizuri.
mm, mm. Leo kama hivyo leo una nini cha special cha kufanya ikiwa kama ni siku yenu ya wamama duniani, mkiwa mnaadhimisha siku yenu ambayo ni kama kumbukumbu hii ama siku ya sherehe ya wamama duniani?
Kama hivyo. Kikubwa ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha hapa tulipofikia, tuione na tena itakavyofikia.
Mm, mm. Eti au sio? Una nini cha kujivunia kama mama sasa? Yaani kwamba bana mimi najivunia, mimi nimefanya hichi kama mama. Yaani kwamba mimi ni mama, una nini cha kujivunia kama mama?
Najivunia kwa biashara zangu kama hizi ndogo ndogo, namshukuru Mungu napata kidogo.
Mm.
Natumia na familia yangu.
Au sio? Una watoto wangapi mama? Labda watu wangependa pia kujua.
Mimi nina watoto 6.
Una watoto sita, wa kike na wa kiume.
Namshukuru Mungu nina watoto wa kike 3 na wa kiume 3.
Mm.
Kwa hiyo namshukuru Mungu na kazi zangu kidogo hivi.
Au, hongera sana. Unapambana.
Maisha yanaenda, tunapambana.
Au sio? Labda wangependa pia kukujua kwa majina kabla sijakuacha.
Kwa jina naitwa Fatuma Ali Rashidi.
Au sio? Basi mimi nikushukuru mama, endelea kusherehekea siku njema na siku ya wanawake duniani.
Amina baba.
Aya, asante sana.
Haya.
Mambo vipi sisi?
Poa, mzima, sijambo.
Mzima kabisa. Naona unapendeza. Mhm. Kuelekea siku ya wanawake duniani una nini cha kuzungumza au we kwako unaichukuliaje siku ya wanawake duniani?
Siku ya wanawake duniani naichukulia kwa uzito mkubwa kutokana na mambo mengi ambayo wanawake tunapitia.
Mm. Mm.
Lakini sasa hivi naona wanawake wameamka sana, sio kama miaka ya nyuma ilivyokuwa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo naichukulia kwa uzito huo kwamba wanawake wamekuwa wapambanaji, sio tena tegemezi kama ilivyokuwa zamani.
Mm. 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 Wanasema mwanamke ukimwezesha mwanamke umewezesha jamii. Ni kweli kwenye hiyo kauli?
Hiyo kauli kwa sasa hivi hapana, haipo.
Mm, mm.
Yaani wanawake wanajiwezesha wenyewe, isipokuwa wanahitaji tu muongozo ambao
Mm, kwa wanaume.
hilo halikwepeki.
Au sio? Kwamba mwanaume lazima awepo nyuma.
Mwanaume lazima awepo, na katika kila mafanikio ya mwanaume, mwanamke yuko nyuma.
Eh. Mm. Au sio?
Ila mafanikio ya mwanamke, mwanamke anaweza kafanikiwa mwenyewe.
Kuna strong mwanamke nyuma. Kwa nini? So kuna ile inatumika kwamba nyie lazima tu mtakuwa kuna namna mnahongwa au mnafanyaje. Hiyo sio kwamba ni mwanaume bado tu kasababisha.
Hapana, hiyo haipo. Na ukiangalia maisha sasa hivi wanawake wengi ni wapambanaji.
Mm. Mm.
Kwanza, yani wanawake 90% ni wapambanaji kuliko wanaume.
Mm. Mm. Unahisi hiyo inatokana na nini?
Hii inatokana na dhana ile ambayo ilikuwa mwanzo 50 kwa 50, lakini sasa ikawa bado ina ukandamizaji kwamba ule mfumo dume ukawa unaendelea.
Mm. Mm. Mm.
Kwa wanawake wengi wakachukua hatua kuanza kujitegemea wao kama wao, baada ya unyanyasaji nini kuwa mengi, mwanamke anaamua kuondoka na kwenda kuanza maisha mengine.
Mm. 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 Mm.
Sasa unakuta anapata tena ujasiri wa kuendelea na maisha yake kama yeye.
Au sio? Kuna changamoto gani ushawahi kuipitia kwenye labda kwenye maisha au kwenye unyanyasaji na nini, unaweza ukashare na sisi pia mtazamaji wetu akajifunza kupitia wewe?
Changamoto niliyoipitia
Mm. Ambayo hutoisahau kabisa.
kama mwanamke ni kulea mtoto peke yangu.
Mm. Ilikuwa ni kipindi kigumu sana kwako.
Yaani hiyo ni changamoto ambayo, yaani hata nikikaa nikikumbuka
Mm. Mm.
na najiona nimeweza kusimama.
Mm.
Namshukuru. Yaani hiyo changamoto ni kubwa ambayo sisi wamama tunaipitia ni ya kuachiwa mtoto.
Ilikuwaje? Yani kwamba hakukuwepo na ulikuwa yani ulipata mtoto kabla hujaolewa ama ilikuwaje yani mpaka ukalea mwanao peke yako?
Hujaolewa.
Mm.
Nadhani hii changamoto kwa wamama ni wengi tunaipitia.
Mm.
Ndio maana ukiangalia masingo mama wamekuwa wengi, sio kama wanapenda, lakini ni kwa sababu wanaume wanakataa majukumu yao.
Mm. Wengi sana. Mm.
Yaani majukumu yale wanayaona mazito.
Wanakimbia.
Sasa mama hawezi akamwacha mtoto wake, lazima atapambana naye, anakomaa naye.
Eh, eh, akomae naye tu.
Ndio maana ukiangalia asilimia kubwa watoto wanaolelewa na mama zao wengi wanafika mbali,
Mm. Mm. Kabisa, kwa sababu unakuta wanaona manyanyaso ambayo mama anapita,
wanaona maisha ambayo mama yake anapitia na wanaona ndio hicho.
au sio? Hiyo ndo iliwahi kukuumiza sana.
Yaani hiyo ndio.
Ulishawahi kujaribu kumtafuta baba mtoto wako, alikwambia nini labda, au kumwambia bana tuma matumizi na vitu kama hivyo, anakujibuga nini?
Unajua mwanaume akishaona una biashara yako, yaani anajitenga tena, yaani anajua kabisa huyu anajua ana uwezo wa kulea, atamhudumia mtoto atakacho, yaani kauli kubwa nakwambia utakachokula wewe na mtoto atakula hicho.
Anajua huyu ana uwezo wa kulea huyu. Mtoto atakula.
Sasa mtoto anakosa pia malezi ya baba anayakosa.
Eh, eh.
Kwa hiyo unakuta sasa muda mwingine anakaa muda mwingi na mama yake tu.
Mm. Safi sana, nadhani watu wamepata kujifunza sana kwako. Unafanya biashara, uliwezaje sasa kusimama? Yani labda ungeshana, kuna binti ambaye pia na yeye labda kapata mtoto yuko nyumbani na vitu kama hivyo, na anataka kujifunza kutoka kwako, anawezaje kusimama ikiwa kama siku ya wanawake leo duniani pia?
Mimi napenda kumshauri binti ambaye yuko nyumbani, kwanza asikate tamaa.
Mm, mm,
Biashara hii mpaka nimefikia hapa, nilianza na mtaji mdogo sana.
mm, mm,
Nilianza biashara yangu kubwa ilikuwa ni karanga.
mm, mm, mm,
Nilianza na karanga, nikaja sambusa, baadaye nikaanza kuchukua madera. Nimechukua madera, nikaingia kwenye vikundi. Vikundi vidogodogo hivi vikoba, michezo, nikawa nikicheza naongeza kitu.
mm, mm. Mtaji, eh.
Nikicheza kikoba, naenda na kopa, naongeza kitu. Kwa mpaka hapa nilipofikia, namshukuru sana Mungu kwa sababu anaendelea kunitetea, naendelea kufanya kazi kwa bidii nikiimani bado sijafika, natamani kufika sehemu nyingine.
Mm. Yaani kwa mtaji wa karanga mpaka sasa hivi unamiliki duka kubwa kiasi hichi ambacho yani ukikadiria inaweza kuwa kwenye milioni 5 au 10 hivi. Ni sasa hivi duka lako lina maximum kiasi gani ili pia mtazamaji wetu aweze kupata kitu hapo?
Duka langu bado mtaji wake sijausaminisha kwa sababu unajua maisha ya sisi wajasiriamali.
Mm. Mm.
Unapopata hela, yaani umefanya kazi, umepata hela unaiweka, unaweka dukani.
Mm. Unaweka hapo.
Kwa hiyo bado sijasaminisha, lakini kama unavyoliona kwenye milioni 1, milioni 1 naye inaweza.
Mm. Ikafika. Hongera sana. Na kuna wadada wengine wanatumia shortcut, najua unazijua, kupata labda kupata hela ya kula na nini, na wakati wana nguvu ya kufanya kazi kama wewe. Una nini cha kuwashauri wadada kama hao?
Ningependa kuwashauri wadada ambao wako nyumbani na ambao wako kwenye mazingira mabaya,
Mm. Mm.
wangependa kujishughulisha. Biashara haimaanishi ukiwa na milioni, ukiwa na laki ndio unafanya biashara.
Mm.
Unaweza kuanza na mtaji wa 5,000 tu na ukafanya biashara zako.
Mm.
Waondokane na hii dhana ya kwamba maisha sijui ya udada poa sijui ya nini, hayo ni maisha ambayo yalishapita.
Mm. Mm.
Mwanamke saizi ni mwanamke ambaye anasimama, ni kiongozi. Kwa hiyo ajitahidi kutafuta biashara za kufanya. Yaani biashara yoyote hata inayokuwa kubwa ilianza na biashara ndogo. Mtaji wa 5,000 tu unaweza ukasimama sehemu ukafanya biashara zako za matunda na ukaendelea ukaendelea mpaka unafika lile lengo ambalo umejiwekea kwamba mimi nitafanya biashara fulani.
Mm. Safi sana. Kwa sasa hivi Tanzania tunaongozwa na rais mwanamke. Hii kwenu kama wanawake inaongeza nini au mnajivunia nini? Sasa unaweza ukashare na sisi pia kwenye hiyo kwa tunaongozwa na mwanamke mpaka sasa hivi.
Kwanza mimi napenda tu nikikumbuka ile kauli yake aliyosema, yani alivyoingia tu madarakani akasema aliyepo mbele yenu ni rais mwenye jinsia ya kike.
Mm. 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 Mm.
Yaani hiyo kauli yake huwa inanipa nguvu kwamba mwanamke anaweza kafanya kitu chochote ambacho mwanaume pia anaweza kufanya.
Mm.
Kwa sababu yeye anasema sisi tumeumbwa na ubongo sawa na wanaume.
Mm. Na wanaume.
Cha msingi ni kupambana na kujiamini. Asilimia kubwa ya wanawake wengi wetu Tunakosa kujiamini.
Mm. Mm.
Lakini mwanamke akijiamini kama Mama Samia alivyoweza kusimama na kuongoza nchi, imetulia, hakuna shida yoyote, hakuna changamoto, ni ndogo ndogo ambazo kwa sababu mtangulizi wake aliziacha.
Mm. Yeah. Mm.
Lakini Mama Samia amesimama vizuri na sisi tumepata tena spika mwanamke, mambo yanaenda vizuri.
Mm. Sasa hivi umepata nini speaker?
Mambo ya spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni wa kike. Kwa hiyo mambo yanaenda hivi, mambo yako vizuri sana.
Yaani mambo ni hivi hivi. Asante sana, nikushukuru kwa muda wako, na wakati mwingine pia tukikuhitaji tunaweza kurudi kupiga na wewe interview na vitu kama hivyo. Asante sana. Sijui kama ulijitambulisha, labda watu wangependa kujua kwa sababu unaitwa nani labda.
Mimi naitwa Jennifer Tulianje.
Mama, shikamoo.
Jeno nalo marahaba.
Mzima. Pole na majukumu.
Mzima. Nashukuru.
Kwa majina wanakuita nani?
Mama Happy.
Mama Epi. Mama Epi, ningependa pia kukuuliza ikiwa ni siku ya wanawake duniani, una nini cha kujivunia kama mwanamke pia?
Kwa kweli. Kwanza namshukuru Mungu kwa uhai.
Yeah.
Hicho ndicho cha msingi.
Cha msingi. Kama mwanamke na leo ni siku yenu, una nini cha kuwashauri wanawake wenzako?
Kwanza cha kuwashauri wanawake wenzangu, kwanza tujishughulishe, tusibweteke, tusiwategemee kwanza wanaume. Umeelewa? Kwanza tujiamini.
Hivyo nahisi kwa nini hamtaki kuwategemea wanaume siku hizi?
Kwa sababu kwanza ule mfumo wa zamani tulishauondoa. Sawa, ndio maana sasa hivi tumeona tunyenyuke wenyewe wanawake, tupambane wenyewe.
Mpambane wenyewe.
Kutegemea wanaume sasa hivi ilishaisha kwa kweli.
Ni kuwa mmeamua wenyewe au wanaume wanakwepa majukumu yao?
Ilishaisha. Na kwanza licha kwamba wanakwepa majukumu na sisi tumeamua wanasema 50 kwa 50.
Mm. Mnaitaka haki yenu kabisa yani.
Tunaitaka haki yetu.
Ehe.
Unaona?
Mm. Na hii kwa rais kuwa mwanamke, kuna nini naongeza kwa nyie wanawake labda? Nini mnachojivunia?
Yaani unatuongeza kujiamini kwamba na sisi kumbe tunaweza.
Mm.
Umeelewa?
Eh,
Zamani kwa kweli ilikuwa kumpa nafasi, kwa mfano labda nakuta labda mwanamke ni waziri au mbunge.
eh, eh.
Wanasema huyu vipi, labda kasoma sana, kumbe sio.
Kumbe vinawezekana.
Walikuwa tu hawajatupa nafasi, umeona, tunaona kwamba inawezekana.
Eh, kwa mmepewa nafasi mnaona kabisa tunaweza.
Pewa nafasi na hivi leo siku ya lini, tarehe 8, siku ya wanawake, basi tunashukuru.
Mm. Au sio?
Sisi tunajiona wa thamani pia.
Mm, mm. Hii biashara ulianza mwaka gani labda?
Wana hii 2020.
Na imekuwa ndio kufanyia matumizi yako, mahitaji yako ya msingi.
Mahitaji yangu yote ya msingi, japo kuna changamoto, lakini tunamshukuru Mungu.
Mm. Mm.
Napambana, tunaendelea na maisha yanasonga.
Mm.
Shida tu labda kwa hawa kama hivi unakuta labda sisi mama ntilie tunahangaishwa sana na wale wa nini wale wa usafi, japo na sisi tunajitahidi, lakini ndio hivyo, unakuta mwingine hakuelewi.
Mm. Mm. Watu wa usafi wa. Mm. Mm. Akija anataka tu yeye.
Anataka tu za Huseni hizi.
Mm.
Akija anataka tu, umeona, bila kukusikiliza, mpaka tunasema sasa sisi haki yetu tunamlilia nani?
Mm.
Umeona,
Mm. Wakati mmeamua kupambana.
tumeamua kupambana, umeona.
Mm.
Kwa hiyo yani hivyo, lakini hicho pia rais atuangalie sisi kwa sisi wajasiriamali wadogo wadogo, hususan mama ntilie.
Mm.
Waambie wale wanao
Shikana
changamoto kidogo wa usafi, wapunguze kidogo.
wapunguze.
Sisi wenyewe tunaelewa kwamba tunatakiwa kuwa wasafi.
Mm.
Wasitupe yani changamoto sana, tukaona yani hii tena biashara inakuwa ngumu. Mpaka unakuta tunataka yani tukakae uchochoroni. Sasa uchochoroni nani atatupa?
Inakuwa ni ngumu. Sawa sawa. Una nini sasa cha kuongea na wanawake wenzako, wanawake ambao na wao pia wengine wako nyumbani, unaona, hemu washauri chochote pia.
Wanawake kiukweli, tuache kuwategemea wanaume, tupambane wenyewe.
Mm. Mm. Mm.
Ukiwa alafu sio uwe na mtaji mkubwa, hata ukiwa na 10,000 nunua tu kilo ya karanga hata 3, kakae kibarazani, funga kaanga, pita weka meza pale, unaendelea, maisha yanasonga.
Mm. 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 Sawa sawa.
Siku hizi kuna vikoba, umenielewa?
Mm.
Wanawake tumeamua kupambana. Unaweza kama hivi tunaishi kwenye nyumba za kupanga, mwanaume hana kodi, mimi kama unanipa nafasi, basi na mimi tunakusaidia kulipa kodi.
Mm. Tunasaidiana kwa maisha yanaenda. Mimi nikushukuru sana mamangu.
Kwa hivyo.
Ndio hivyo. Nashukuru.
Asante sana, asante sana.
Karibu. Haya.
Haya, poa poa.
Karibu.
Haya, tulikuwa tunapiga story na wamama ambao wanafanya shughuli zao hapa Mbezi Baraza. Ni baraza huku? Si ni baraza jaba? Baraza la mtihani taifa, na ni wajasiriamali ambao wanapambana kuhakikisha kwamba watoto wao wanaenda shule, wanalipa kodi na maisha mengine yanaendelea. Mpaka wakati mwingine ulikuwa unapiga na mimi story, naitwa Mr. Mapromo. Mpaka wakati mwingine, bye bye.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.